Bungeni, wabunge, niwaombe kabisa wabunge, msije mkaingiza usimba na uyanga kwenye mijadala mikubwa, msije mkaongeza mambo ambayo hayana maana katika kuleta mambo ya solution. Tumewapa dhamana na wananchi wamewachagua kuwepo hapo kwa sababu ya kuleta impact kwenye mambo tofauti, lakini sio kuleta ushabiki wa usimba na Yanga ambao upo siku zote. Lakini kwenye mambo ya msingi ni vema wabunge, wakati mnajadili bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, basi ni vema mkajadili katika misingi ya kuleta solution, kutuondoa katika mkwamo uliopo sasa hivi. Wabunge ambao wataenda kuzungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo, naomba sana mara nyingi tumeshuhudia pale ambapo nafika bungeni masuala ya msingi, watu wanaingiza utani, watu wanaingiza dhiaka, watu wanaingiza vitu ambavyo havina maslahi kwa taifa, watu wanaingiza vitu ambavyo havipati solution. Tunapozungumzia bunge tunajua ni mahala ambapo panajadiliwa sheria, panajadiliwa taratibu, panajadiliwa vitu vyote vyenye maslahi mapana ya taifa. Sasa ukiendekeza ushabiki wa Simba na Yanga bungeni, hatutaweza kupata solution yoyote. Huu mkwamo ambao Yanga ameutangaza kuto kushiriki dabi ya Kariakoo, kwa macho ya kawaida tu watu wanaweza kuchukulia kitu cha kawaida, lakini kama wabunge watakuwa na utulivu wa akili zao, pengine wanaweza kupata majibu kwamba hili sio swala la kawaida. Timu kubwa kama Yanga kusema hatutacheza dabi. Nakumbuka Yanga si kwamba wanataka kwenda kumkomoa mtu. Yanga wao ndo wenyeji katika mchezo huo, wao ndo wangepata mapato kwenye mchezo huo, wao ndio ambao wana nafasi kubwa ya kutengeneza historia kubwa, kwa maana kwamba kama ataifunga Simba watakuwa wameifunga Simba mara 5 zaidi. Lakini ndo hao ambao wanasema hatuendi kucheza dabi. Lazima kuwepo na maswali kadhaa ya kujiuliza. Lakini kumbuke kwamba dabi iliyopita, bwana, ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano ya tarehe 7 mwaka 2025, na hii ikiwa ni Mei. Mimi naitwa Lugano Israel. Nikukaribisha sana wewe ambaye unaifuatilia Like Media. Bila shaka lolote naamini unafuatilia, lakini pia una share, una comment na kulike, na unawapelekea watu wengine taarifa mbalimbali ambazo zinatoka hapa. Karibu sana na endelea kuwa nasi. Leo kama ilivyo kawaida, ni siku ya kusoma bajeti ya, kwa maana bajeti ya Wizara ya Michezo chini ya waziri mwenye dhamana ya michezo, kwa maana Palamagamba Kabudi. Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, waziri mwenye dhamana ya michezo, leo atasoma bajeti ya michezo. Kikubwa zaidi, wakati hayo mambo yakienda kufanyika, tunaamini mambo makubwa sana yataenda kuzungumzwa ambayo kila mwana michezo atakuwa tayari kuyasikiliza, na tunaamini kabisa kwa sababu tunajua amezungukwa na wanamichezo na wanapenda michezo. Naamini mambo mazuri yataenda kutokea katika kwa maana ya viunga vya bunge na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi pia naamini kuna jambo ambalo litaenda kuzungumzwa hasa kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo inaenda ambayo imeshapangwa mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 6. Sasa ninaamini kabisa katika bunge, licha ya kwamba ndani yake kuna vyama vya siasa, lakini naamini katika bunge kuna mgawanyiko bila kujali siasa, chama anachotoka mtu. Kuna mgawanyiko wa upande wa Simba na Yanga kwa sababu ni timu kubwa ambazo zinagawanya watu katika taifa hili. Kuna mtu anakuwa Simba, mwingine anakuwa Yanga, lakini labda naweza nikawa nimebaki peke yangu mimi kuwa shabiki wa timu ambayo sio Yanga wala sio Simba. Mimi nashabikia Mbeya City. Yes, najiweka wazi kabisa. Kuna watu ambao hawataweza kuamini, lakini niwaambie hivyo. Ni uhakika wa 100% na nawahakikishia kwamba naipenda sana Mbeya City kwa sababu ndiko ambako nimetokea. Timu zingine hizi nimekutana nazo mjini tu, au sio? Yes, lakini kikubwa sana ambacho nataka tuzungumze ni kitu ambacho kitaenda kuzungumzwa bungeni. Wakati uwasilishaji wa budget, ninaamini kabisa yapo mengi ambayo yatazungumzwa yaliyo bora, lakini halitaachwa kuguswa swala la Simba na Yanga kwa dabi ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 15 Juni mwaka 2025. Lakini kikubwa sana mimi niwaombe wabunge ambao wataenda kuzungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo, naomba sana mara nyingi tumeshuhudia Pale ambapo nafika bungeni masuala ya msingi, watu wanaingiza utani, watu wanaingiza dhiaka, watu wanaingiza vitu ambavyo havina maslahi kwa taifa. Watu wanaingiza vitu ambavyo havipati solution. Tunapozungumzia bunge tunajua ni mahala ambapo panajadiliwa sheria, panajadiliwa taratibu, panajadiliwa vitu vyote vyenye maslahi mapana ya taifa. Sasa ukiendekeza ushabiki wa Simba na Yanga bungeni, hatutaweza kupata solution yoyote. Huu mkwamo ambao Yanga ameutangaza kuto kushiriki dabi ya Kariakoo, kwa macho ya kawaida tu watu wanaweza kuchukulia kitu cha kawaida, lakini kama wabunge watakuwa na utulivu wa akili zao, pengine wanaweza kupata majibu kwamba hili sio swala la kawaida. Timu kubwa kama Yanga kusema hatutacheza dabi. Nakumbuka Yanga si kwamba wanataka kwenda kumkomoa mtu. Yanga wao ndo wenyeji katika mchezo huo, wao ndo wangepata mapato kwenye mchezo huo, wao ndio ambao wana nafasi kubwa ya kutengeneza historia kubwa kwamba, kwa maana kwamba kama ataifunga Simba watakuwa wameifunga Simba mara 5 zaidi. Lakini ndo hao ambao wanasema hatuendi kucheza dabi. Lazima kuwepo na maswali kadhaa ya kujiuliza. Lakini kumbuke kwamba dabi iliyopita kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Bila shaka kuna wabunge ambao watakuwa, hata kama atakuwa ni Simba, kuna sehemu atakuwa anaanza kustuka na kuanza kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wa Simba havikuwa sawa sawa. Lakini kwa mbunge ambaye yuko Yanga, bila shaka hata kwa upande wa Yanga ataona kuna vitu ambavyo kwa Yanga havikuwa sawa sawa. Ni vyema sasa kwa mbunge ambaye atakuwa bungeni wakati bajeti ya Wizara ya Michezo itaenda kusomwa, basi yeye mwenyewe aondokane na masuala mazima ya ushabiki katika soka, akasimama kuwa sehemu kama neutral, asilalie na kuegemea upande wowote. Naamini kabisa mjadala utakuwa ni mzuri sana, na pengine unaweza kupata majibu ambayo yamenyoka kabisa, tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukizoea dhiaka, utani na vitu vingine ambavyo naamini bungeni ni sehemu ya serious sana, ambapo tunahitaji kupata majibu ambayo yanaweza kuleta positive effect katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kimichezo. Ninaamini kabisa swala la dabi ya Kariakoo tena kuzungumzwa kuanzia tukio la mwanzo kabisa ambalo liliamliwa kutoka kwenye bodi ya ligi, kwa sababu Simba walipeleka mapendekezo kwenye bodi ya ligi kwa sababu ya kuto kucheza mchezo. Zile hoja zao za Simba ambazo kila mmoja naamini hata wabunge wenyewe bungeni wataenda kuzizungumzia kuhusiana na tunahitaji kufahamu, maana bodi ya ligi katika maelezo yao yote na kile kitu ambacho sisi kama wanahabari na wachambuzi wa michezo tulijaribu kukubaliana na bodi ya ligi ni kwa sababu ya kutuambia kwamba kuna vitendo ambavyo vinatakiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi. Na tunajua kabisa tunapozungumza swala la uchunguzi lazima kuwepo na ripoti ambayo inarudi mara baada ya uchunguzi. Lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo tunapata kuhusiana na swala zima la dabi ya Kariakoo iliyoisha, uchunguzi wake, hatua zake na mambo mengine kama hayo yamechukua hatua gani. Na naamini kwa upande wa bungeni na pengine wanaweza kaja akatoka na tamko la pamoja bila kuangalia ushabiki wa Simba na Yanga. Naamini kabisa kuhusiana na uchunguzi ambao bodi ya ligi walikuwa wanaufanya ulikuwa na manufaa katika pande zote mbili. Manufaa ambayo yalikuwa upande wa Simba ambao ndio walalamikaji wakubwa, na upande wa Yanga ambao walikuwa walalamikiwa katika hoja za Simba ambazo zilipelekwa bodi ya ligi, na bodi ya ligi wakaenda kuzibaini kwamba kulikuwa na kasoro ambazo zinatakiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo sisi kama wadau ni vema tukasisitiza kwamba tunatakiwa tupate ripoti kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wabunge ambao mnakuwapo bungeni ni vema mkasimama katika hali ya kusaidia ukuaji wa sekta ya michezo nchini pamoja na kanuni na sheria zake ili ziweze kusimamiwa vizuri. Kama tukiendekeza ushabiki na usimba na uyanga ndani ya bunge wakati kunajadiliwa, kwa maana ya kwa upande wangu sina shaka kabisa kwa kile ambacho kitaenda kuwasilishwa na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Profesa Kabudi, Palamagamba Kabudi, ambaye tunajua ataenda kuwasilisha, lakini akiwa na watu ambao wanamsaidia kazi, kwa maana naibu waziri wa michezo pia, mtu kama Mwana FA Hamisi Mwinjuma, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri mwenye dhamana ya michezo, lakini pia katibu mkuu Gerson Msigwa, ambaye amekuwa karibu sana na wadau, amekuwa karibu sana na wanahabari, amekuwa bega kwa bega katika mambo kadha na mambo mengi sana, amekuwa karibu sana na amekuwa moja kati ya makatibu katika wizara hiyo ambayo amekuwa akiwa moja kwa moja na watu ambao wanahusika na sekta ya michezo. Kwa hiyo naamini kabisa kitu ambacho kimeandaliwa ni kwa namna ya kupeleka soka letu, michezo yetu mbele zaidi. Lakini naamini swala la dabi ya Kariakoo hata kama haikuwemo katika mazungumzo, lazima litaingia na kuzungumzwa. Hata katika maswali ya msingi yatakiwa yajibiwe kutokana na maswali hayo. Ninaamini kabisa swali la dabi ya Kariakoo litakuwa ni swali ambalo litahusu moja kwa moja kuhusiana na dabi ya tarehe 15, lakini na tarehe 8 ambayo ilikuwa imesimamishwa, ambayo imeahirishwa. Lakini majibu yatusaidie kutoka hapa tulipo katika mkwamo, hasa katika masuala ya kanuni, sheria na taratibu zake, na yale ambayo mengine mliyazungumza mlipokuwa mmewaita Yanga na Simba pamoja na TFF na bodi ya ligi. Lakini mtusaidie kuhakikisha kwamba tunatoka hapa, kwa sababu kama Yanga hawataenda kucheza huo mchezo, maana yake wataenda kulimwa pointi 15. Pointi 15 huku wao wakihitaji haki, na haki anatakiwa itoe nani? Kama ni bodi ya ligi, basi ni vyema pale bunge ambapo tutaenda kwenda kujadili swala hili likaangalie kwa kina, hata kupata solution kwa kubadilisha hata mtazamo wa bodi ya ligi kwa kile ambacho wanakifikiria, kutangaza mechi ya tarehe ya mchezo bila kuwepo na uchunguzi ambao tuitegemea pengine wangeunda kamati ya wazi ambao kila mmoja angesema kuna kamati inafanya kazi na hadidu za rejea ni hizi, lakini pia kutuletea ripoti ambayo inahusiana na masuala mazima ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo nategemea kabisa kwamba bungeni, wabunge niwaombe kabisa wabunge, msije mkaingiza usimba na uyanga kwenye mijadala mikubwa, msije mkaongeza mambo ambayo hayana maana katika kuleta mambo ya solution. Tumewapa dhamana na wananchi wamewachagua kuwepo hapo kwa sababu ya kuleta impact kwenye mambo tofauti, lakini sio kuleta ushabiki wa Usimba na Yanga ambao upo siku zote. Lakini kwenye mambo ya msingi ni vema wabunge wakati mnajadili bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, basi ni vema mkajadili katika misingi ya kuleta solution, kutuondoa katika mkwamo uliopo sasa hivi, kwa sababu bodi ya ligi wanajiona wana haki, TFF wana haki, Simba wana haki, Yanga wana haki. Sasa nani ambaye atatukwamua katika hili swala? Bungeni pale ambapo naenda kujadili, basi mlete solution. Kama ni kuwaita bodi ya ligi, TFF, Yanga pamoja na Simba, lakini pia mjue kwamba kuna mahitaji ya wadau kufahamu dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 iliahirishwa kwa hoja kutoka Simba, na bodi ya ligi walisema kwamba kutakuwa na ripoti ambayo itatoka, manake kutakuwa na uchunguzi ambao kila mmoja ataka kusubiria kuona nini ambacho kitatokea. Kama kulitajwa rushwa, utuambie rushwa ilipita katika namna gani, usalama ulikosekana katika vipi, kwa nini ilisimamishwa. Na hata kama bodi ya ligi walitudanganya au kutufanya tukubaliane nao, lakini hawakuwa na msingi na sababu ya kusema kuna kuwa na uchunguzi, basi tunaomba pia kwa upande wa bunge pia likaone namna gani ya kusaidia mkwamo huu ili tuweze kupata kile tunachostahili kama wadau wa michezo hapa nchini. Asante sana kwa wewe ambao umeendelea kufuatilia Like Media. Bila shaka hata mwenyewe pia utakuwa na mawazo na mtazamo wako wa kile ambacho kinaendelea katika bunge na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kupitia Like Media, comment na kulike pia ni jambo zuri. Weka comment zako hapo. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe basi kama huja subscribe channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa za michezo kila wakati. Mpaka wakati mwingine.